The county government has already suspended all the projects to mitigate the drought situation. Na the same MCAs ambayo walifanya hiyo maamuzi in the assembly bado wako huko wanafanya shughuli zao huko Nairobi. This is not a good image to what they have already initiated. So a situation like in Sericho and Modogashe, around that area, up to Basa, the situation hiyo, hali vile ukame iko si nzuri, na we don't want a situation whereby iende up to humanitarian crisis. Saa hii ni mifugo, lakini itafika wakati kama hatuweki mbinu ambayo inatakikana, itafika wakati iende mpaka kwa kuathiri hata binadamu. So I appeal to the both area member of parliament within this county, Mheshimiwa Samal and Tubi, to also consider especially maneno ya shule, na inawezekana wafanye hata wasomeshe watoto hii muhula ya kwanza, hata kama hawawezi. Free education is possible under CDF if we have that political goodwill, lakini saa hii sasa hivi kwa hii muhula, hata kama hawawezi ile muhula zingine, hii muhula ya kwanza, because saa hii ndio timetable ama ratiba ya shule inarudi nzuri baada ya corona, na it's a beginning of a new term. Kuna a lot of things that is required, the school uniform, the textbook. So hawa pia wa intervene ndio watoto wasikae nyumbani kwa sababu ya ukosefu ya karo, because many of our people are pastoralist, wanategemea hizo mifugo, na vile sasa hali ya ukame iko, nyingi zilienda na ukame, na zile chache ambaye zimebaki hata ukipeleka kwa soko haina thamana ambayo inatakikana ilipe gharama ya shule. So we need a reasoning leaders to come together, and I appeal to the all leaders, hata wale waliwania ambaye akina Rehema Jaldesa, Honorable Doyo, hawa pia waonyeshe ya kwamba it's not only about a political seat. They're supposed to provide leadership, because this is the time that somebody can measure how serious you are about the welfare of the people, because it requires a joint effort ku mitigate ama kudhibiti hali ya ukame, and they're supposed to also cooperate with the elected leaders so that maneno ya ukame iwe imeshughulikiwa wakiwa wameshirikiana.